Yana kuntano kuimamu. Yana kuntano kuimamu ile kama mambo mbuli. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, min Allah arjul ghufran. Inshallah, ni muda wa kupewa Alhabibi mti, kisha inshallah.
Bismillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika.
Inshallah.
Nipe kijiko. Leta chep.
Kwa tabaraka ya kupanda mti Alhabibi katika eneo hili ambalo ni eneo la uwanja huu wa msikiti pamoja na madrasa, inshallah kwa tabaraka kubwa na jengo la msikiti inshallah kwa imamu
Tigana guni.
mtimaji huu,
Kama jina kofi.
mtimaji inshallah.
Oh, mashallah. Nimeona kama jina ya kofi ile ya mti wa kahawa. Ishara Sheikh Sungu almarhum alianzisha kazi yake ya kusomesha chini ya mti. Kaanzisha elimu ya ngumbaro watu wazima, na amekuwa ni ada kila tukienda Masange huenda pale kama dhikra, kama ukumbusho. Ni mti kama miti mingine, hakuna hautaki kuabudu wala kupa umuhimu wote kuliko kukumbuka lile eneo kwamba ndio eneo ambalo lilipandwa mbegu ya elimu. Tufahamu. Basi Said al-Walid mzee wangu, Sheikh langu, mwalimu wangu Said Ahmad Badawi mwenye baba akaupa jina wa mti Shajaratul Haq. Shajaratul Haq. Sasa mimi naambia na mimi niupe jina mti huno. Mimi kuna mambo ambayo mpaka sasa hufanywa na mzee wangu ambaye ni mwalimu wangu, ndiye mzee wangu aliyebaki. Wazee wangu wengine wote washakwenda mbele ya haki. Sasa yeye ndio wa mwisho aliyebaki, lakini ni mwalimu wangu, rafiki yangu, amenichukua kama mwenzake. Lakini kuna mambo hujitunga siyafanyi kama hili. Nilimwambia inshallah mmetaka tufanye hili la kuja kutembelea jengo na kuweka athari, basi inshallah mmelifanya kwa ruhusa yake, kwa radhi yake inshallah. Sasa na hilo jina ndio mmenipa kazi kubwa sana kwa nia. Shajaratul ukhwa, Shajaratul ukhwa, mti wa undugu huno inshallah, baina yenu na riadha. Acha inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha Illa Allah la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa lahu la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira Muhammad wa sallim tasliman kathira. Miti ina umuhimu sana kwa binadamu, na utaona imetajwa pahali pengi katika Qur'ani kama chakula, mbao, urembo na mpaka peponi kwa inshallah taala. Na ni fali nzuri kupanda mti, ni kama kupanda kuweka athari. Tupanda mti huu kukumbuka, iwe ni dhikra, ni ukumbusho wa msikiti hapa, eneo la msikiti ile hapa. Sasa kitu muhimu ni kulea mti, wataka kulelewa kama tunavyolea watoto. Mnifanye inshallah hata nikiwa tamani kuja kuwatizama, lakini nije nikutizama na mti ambao nimeupanda pia niuone unaendelea inshallah. Basi ni changamoto nimewapa hiyo.